Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy, ambapo na ni majibu au ni feedback ambayo imetoka kwake SARA Michelotti, yule mwanadada ambaye alikuwa na Harmonize kwa takriban miaka 4 katika mahusiano ya kimapenzi, na walifika hatua mpaka wakaamua kuvishana pete, na Harmonize alikwenda Italy kwa ajili ya kumvalisha pete SARA, and then baadaye waliporudi Bongo haikuchukua muda mrefu sana wakafunga ndoa ambayo ilikuwa ni ndoa fulani hivi classic ya watu ambao wa karibu tu ndo waliparticipate katika ndoa ile na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba issue nyingi sana zimetokea, lakini Harmonize bwana kwa kupitia moja kati ya show ambazo zilikuwa zimekuwa streamed hivi karibuni kupitia application fulani hivi mpya kabisa kwa upande huo hapa Afrika Mashariki na kufahamika kwa jina la Seka, ambapo Harmonize ni partner wao, yuko anafanya nao business na ni partner katika hiyo app. Hivyo basi ni kwamba mule ndani bwana Harmonize amefanya show na show hizo ameperform ngoma nyingi tu, lakini moja kati ya ngoma ambazo zimepewa highlight zaidi ni ile ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Sorry, ambapo katika ngoma hiyo bwana Harmonize ameexpress feelings zake kuhusiana na mpenzi wake huyo Bibi SARA Michelotti, na akazungumzia kwamba chanzo cha wao kuachana ilikuwa ni yeye mwenyewe kwanza kabisa alizingua, lakini kuna vitu vingine kibao ambavyo vilikuwa vimeisha happen hapo before, ikiwa ni kwamba Harmonize alikuwa na mtoto ambaye amezaa na mwanamke mwingine. So hayo yote yalivyo happen ni kwamba Harmonize bwana akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram katika moja kati ya posti ambazo zilikuwa zinahusiana na hiyo show nzima, aliposti hicho kipande cha hiyo show ambayo alikuwa anaperform wimbo huo wa Sorry, ambao ni wimbo ambao umewavutia watu wengi. Ngoja nikusomee and then nije nikuambie SARA amereplay nini. So ni kwamba Harmonize aliandika kwamba sorry, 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 I'm sorry is the only word I can use to the woman, to the one beautiful woman aliyenipa miaka yake 4 ya maisha na mimi pia nikampa ya kwangu. Tulipitia mengi ila itoshe kusema nilizingua sana mpaka Mungu alipoamua kuniletea mtoto wangu wa kwanza Zuu Konde, na ndo ikawa mwisho wa safari yetu ya pamoja. Yes, kuteleza kunatokea na muungwana huomba radhi. Ila ningeonekana mjinga zaidi kama ningeendelea kumficha mtoto wangu. Love and respect, and this one is for you in my next album, My People Run It Up, link on bio, sick na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni issue ambayo Harmonize aliiaddress kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini ikumbukwe tu kuna majibu ambayo yalishatokaga kwa SARA before, hata kama alidai kwamba kipindi na baada ya kuachana SARA alipata nafasi ya kuexpress kila kitu na kuelezea live. Aliingia live Instagram and then akasema kuhusiana na vitu vyote ambavyo vimeshawahi kutokea na sababu ambayo ilifanya yeye na Harmonize kuachana na yupo katika wakati gani, ambapo yeye mwenyewe SARA alidai kwamba ana mpango bwana wa kuhakikisha kwamba mchakato mzima wa hawa wawili wanapata talaka, ndio kitu ambacho alikuwa SARA anakifanyia kazi. So ni kwamba SARA alikuwa yuko katika process za wanasheria wake kuhakikisha kwamba wanapata divorce kati yake na Harmonize. Sasa hatujajua kama hiyo kitu ilisha go through kwamba walipeana talaka au la. Lakini kuhusiana na issue ambayo kuhusiana na vitendo ambavyo amefanyiwa na Harmonize ni kwamba SARA alisema kwamba hatoweza kuja kumsamehe kwa sababu amefanya vitu vibaya sana kwake, na hivyo basi hawezi akaja kumsamehe hata kama akiomba msamaha, na msamaha umeshaombwa kutoka kwa Harmonize. Sasa SARA alifunguka hivi hapo before, hii ni zamani kidogo.
Even if he can apologize me, I can't be back with him. I can't, because he really play very wrong. Yes, it's true. We block each other everywhere. We don't have the communication. The last communication was on December. Even if I
Ya, amesema kwamba hata kama akiniomba msamaha siwezi kurudiana naye kwa sababu amenifanyia vitu vingi sana vibaya na sasa hivi tumeblokiana kila sehemu, na mara ya mwisho kuwasiliana ilikuwa Disemba. So hicho ndo kitu ambacho SARA alifunguka. Lakini sasa baada ya Harmonize kuimba wimbo huu kwa hisia kali katika hii live stream au live concert ambayo ilifanyika siku ya juzi usiku, ni kwamba Harmonize bwana amepata msamaha kutoka kwa SARA, kwa sababu tumepita katika page ya SARA Michelotti Tumegundua kwamba of course tunajua kabisa kwamba Harmonize alimove on na Kajala sasa hivi yuko single baada ya kuachana naye, lakini SARA naye pia alimove on, yuko na jamaa mwingine, mzungu mwenzie. Lakini of course baada ya kupata ujumbe huu kwamba ameombwa msamaha na Harmonize, basi moja kwa moja SARA ameandika katika Insta story yake kwamba it's important to apologize after a big mistake. Amesema kwamba ni kitu cha muhimu sana kuomba radhi baada ya kufanya makosa makubwa. Alafu akaweka pale emoji ya kushukuru, yani anamshukuru Harmonize kwa kumuomba msamaha. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini inaonyesha kabisa kwamba SARA na Harmonize bado wanapendana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukitazama hata ile Instagram page ya SARA utakuta vitu ambavyo vimehappen kama vile ukitulia vizuri ukaangalia utaona kabisa kwamba Harmonize bwana bado yupo katika Insta story ya SARA. Katika zile highlight ya Insta story ya SARA utakuta kuna picha wako katika mbuga za wanyama pamoja, kuna picha nyingine ambazo pia zimeonyeshwa pale, SARA bado hajazifuta, ambazo zinaonyesha ndoa kati ya Harmonize na SARA. Kuna picha kibao ambazo zinaonyesha wakiwa kwenye boti wana spend time pamoja, so inaonyesha kabisa kwamba bado feelings za mapenzi kati ya Harmonize na SARA au SARA kwa Harmonize bado zipo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hata ukitazama vizuri basi utaona kabisa kwamba uwezekano wa hawa wawili kurudiana bado upo, yani upo tena kwa asilimia nyingi tu. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana tumepeleleza na tumeona hivyo. Lakini moja kati ya page kubwa hapa Bongo ambayo inafuatilia vitu hivi hapa ambavyo vina trend mitandaoni, Kari huyu hapa ameandika kwamba bwana, nilitaka kushangaa msamaha usikubaliwe, yani fundi wa mziki kwa sasa Tanzania nzima, kijana damu inachemka, amuimbie mwanamke yoyote akatae. Harmonize TZ, bwana njoo SARA kakubali show, yani kwa mistari ya Makonde hata tukimuimba Zari leo hatuchomoi tunambeba. Ameandika hivyo Kari Mastori. So hiyo ndo kitu ambacho kimehappen, lakini watu pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni, hususan katika hizi drama za Harmonize pamoja na SARA na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa anaitwa Lulu Jesse Mills amesema bwana SARA anampenda sana Harmonize jamani. Kuna mtu anasema huyu anaitwa Quinsa amesema kwamba bwana inasemaje, Konde Boy ndio msanii namba 1 Tanzania, njooni mniue, mimi niko Sinza. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana Kari wewe una vituko sana. Watu wengi sana wamechekeshwa na vitu ambavyo vinaendelea. Kuna mtu anasema bwana Kajala alijua kumponza mwenzake jamani. Yani huyo anakuja anadondosha lawama zote kwa Kajala kwamba alimponza Harmonize akaachana na mpenzi wake SARA. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana SARA ana utu, sema basi tu sisi hatujui mambo yao. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili la msamaha la Harmonize kupata msamaha kutoka kwa SARA, na unaonaje kwamba je, kuna uwezekano wa wawili hawa kurudiana au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi.